Subscribe Miujiza TV.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum, na kusalimia mtazamaji wa Miujiza TV. Karibu kwenye Miujiza Sports. Mimi naitwa Dickens Mkolongo 201 Alpha Generation kwenye Instagram. Niko na mdau hapa masuala mazima ya michezo na burudani, kutazama tu yale ambayo yanaendelea sasa hivi katika soka barani Afrika, lakini zaidi Tanzania. Stori kubwa kupitia chanzo kinachoaminika na waandishi wengi wa habari Mick JR, wengi wanapenda kumwita Fabrizio Romano wa Afrika. Tayari Yakub Suleiman, mchezaji huyu kutokea kule JKT amejiunga na Msimbazi kwa dau la shilingi milioni 261 hivi makadirio. Tukiconvert hapo ni euro ngapi?
90,000
90,000. Naam, wewe kwako mchambuzi unaionaje? Je, ni dili la kueleweka? Pengine Simba wamecheza vizuri, wamechanga vizuri karata zao?
Yeah, of course katika usajili ambao Simba pia amenufaika, usajili wa Yakubu Suleiman amenufaika kwa sababu kwanza Yakubu Suleiman tunafahamu ni mchezaji mzawa. Yes, kwamba kwa kuwa na mchezaji mzawa wa aina ile mwenye kiwango, unajua tu hatuwezi kuacha kumsifia Yakubu Suleiman. Of course ni kipa mchanga kwa maana hajawahi kucheza kwenye vilabu vikubwa, lakini kwa namna tu alivyofanya performance nzuri kwenye timu yake JKT Tanzania ambayo ndio yupo, kwa sababu haijakuwa rasmi kwenye page, official page ya Simba, japokuwa Miki Jigwara ni official, umeelewa, sijui kwa sababu ni mtu ambaye mara nyingi anatoa tetesi na zinakuwa zinakuwa zina uhakika.
Zinakuwa zina ukweli
Kwa hivyo mimi kama itakuwa ni kweli nitawapongeza sana Simba kwa sababu nimeona pale kandarasi ya miaka 3. Yes, miaka 3, kitendo cha kuwa na mtu kama Musa Pimpin Kamara, lakini pia mbadala wake kuwa na Yakub Suleiman pamoja na kina nani hawa, nani huyu Hussein Abel. Kwa hiyo of course inaweza nikasema kwamba kwenye swala la goalkeeping kwa upande wa Simba itakuwa liko limekamilika sana.
Kwa maana hiyo unapomtazama Yakub Suleiman, kinda huyu nafikiri ni mdogo zaidi, pengine ana umri wa miaka 20 na kitu hapo.
Yes, nadhani kama 25 hivi.
Naam. Sasa unamwona ubora wake, unaweza ukatoa taswira ya kwamba anaweza kwenda kushindania namba mbele ya golikipa Pinpin Camara?
Yeah, of course inawezekana, japokuwa Musa Pimpin Kamara ameshawaaminisha baadhi ya watu, japokuwa kuna ana makosa ya kibinadamu tena ya uaga ambayo unajua Kamara ana makosa ambayo yana maudhi, umeshanielewa? Unajua kwenye mechi ambayo unajua hii ni mechi ambayo anatakiwa yeye ndo aamue mechi, kwa maana kwa upande wa timu labda wanatafuta labda goli moja, akiwa unashangaa tu from nowhere imepigwa mashine ndani ya 18, mwamba huyo hapo kaachia na vitu kama hivyo, lakini hayo ni makosa ya kibinadamu. Lakini of course ni moja kati ya goalkeeper mzuri sana, kwa sababu hata national team pia wanamtegemea Gine, nadhani kama hivyo. Yes, kwa hivyo Ayubu Suleiman nadhani kama atapewa nafasi na Fadlu Davids na atafanya kile ambacho amekionyesha kwenye timu yake ya mwanzo JKT Tanzania na National team atafanya zaidi, huenda pia huwezi jua, anaweza akaaminika akaanza, kwa sababu wao yote yanawezekana kulingana na juhudi kwenye mazoezi, lakini pia kwenye mechi husika.
National team. Kwa mujibu wa trend inaonyesha kwamba wachezaji wengi wazao wanapopewa nafasi katika timu hizi kubwa, maanisha Simba au Yanga, wamekuwa hawapati nafasi kiasi kwamba ule uwezo wao ambao walikuwa nao ambao watu waliuona kutokea kwao unapotea. Unaiona nafasi ya kijana huyu mdogo Yakub Suleiman ambaye kwa sasa tunaweza tukasema ni tunu kwa taifa, kwa sababu sasa hivi anakaa langoni kama golikipa namba moja, anaweza akaendeleza ubora wake au kuna namna kwa sababu ya hiyo trending ya wachezaji wazawa kupoteana wakiwa kwenye vilabu vikubwa?
Ya kwanza mimi siamini sana kwenye hiyo trending. Hizo ni trending tu, amenielewa, sijui ambao watu wanaamua tu kuzungumza kwa miemko yao wenyewe na kiushabiki. Mimi kwa mfano kama timu ya Simba, mimi naweza nikasema ndio timu ambayo asilimia ya watu wengi wamekuwa nafasi na wamecheza. Mfano kama Fadlu yeye ni mfumo wake, kwanza naamini sana kwenye vijana na wazawa, na tumeona hata msimu huu akina Hussein Abel, yes, wamecheza, tumeona akina, yani wachezaji wengi tumewaona akina Adamu Adamu, sijui akina Chasambi Ladek, akina Edwin Balua, Yaani asilimia ya wachezaji wa Simba wengi, tukiondoa wale ambao wanatoka kwenye kikosi cha Simba B, unaelewa, under 20, lakini wale ambao wanacheza kwenye kikosi A, asilimia wengi wamepewa nafasi na wamecheza. Tofauti na Yanga. Kwa upande wa Yanga, kwenye upande wa langoni kidogo linakuwa ni ugumu kwa sababu kuna kipa ambaye tayari ameshaonyesha kwa namna kubwa, Kama Djigui Diarra, hauwezi hata siku moja ukafikiria kutoanza ama kutocheza endapo kama atakuwa yuko timamu kiafya.
Kwa namna kubwa.
Kwa hivyo kwa upande wa Simba tu mimi naweza nikasema Yakubu Suleiman anaweza kapata nafasi kwa sababu lazima atacheza.
Yakubu Suleiman Atapata nafasi.
Yes.
Tumeona sasa tukiacha na stori za Yakub Suleiman pengine kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanatarajiwa kupata nafasi katika kikosi cha Simba kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa Miki. Unaona timu kama Simba ikiwaheshimisha wachezaji wa ndani kwa kuwasaini kwa donge nono la fedha?
Yeah, naona hicho kitu, na sio Simba kwa sasa hivi, hata Yanga, kwa sababu huyu Mzize kubaki hapa nadhani kuna maofa mengi Yanga pia ameyaweka. Kwa hiyo mimi naona hicho kitu, kwa sababu gani? Pia dunia inakuwa na wachezaji pia sasa hivi wameelimika. Zamani wewe tunakuita tu ukumbini, unapewa mkataba, unasaini, ila sasa hivi watu wana wanasheria, wana
Management.
Management na nini na vitu kama hivyo. Kwa hivyo iko hivyo. Kwa hiyo watu sasa hivi wanakuwa. Sasa mchezaji mambo yale sijui milioni 2, milioni 1, sidhani kama itaendelea kuwepo, na kama ikiwepo basi sijajua kwa aina gani ya mchezaji, ila asilimia wachezaji wengi wanaofanya vizuri, na hata hawa umeona, kwa mfano kama Simba umsaini labda mtu kama huyu nani huyu Yakubu Suleiman, usikute mshahara ambao upo pale labda milioni 7, lakini kwenye mkataba ule mshahara unaongezeka.
Ndio kipengele cha
Cha kuongezeka mshahara endapo kama atakuwa anafanya vizuri. Lazima iwe hivyo, haiwezi kuwa ikawa maximum yani pap. Lazima hicho kipengele tu, kwa sababu huwezi jua, inawezekana mtu akakiwasha hatari kiasi kwamba mpaka wewe sasa bila huyu mambo hayaendi. Alafu ukaangalia mshahara yani ulipa milioni 7.
Kwa hiyo kusema kwamba hiyo ni heshima kubwa sana.
Ya, hiyo ni heshima.
Asante.
Thank you.
Tulikuwa na mchambuzi mdau Keki wa Miujiza. So far so good, endelea kufuatana nasi. Hii ilikuwa ni Miujiza Sports. Mimi ni Dickens Mkolongo, baki nasi Miujiza TV.